Kasian Kajulu ni fundi viatu maarufu hapa Lindi mjini. Umaarufu wake umetokana na kufanya kazi hiyo kwa muda mrefu ambao ni zaidi ya miaka 15 na kwa uaminifu kwa wateja wake.
Nikawa mjanja mwenyewe kufuatilia, kama mtu nikimwona anatengeneza, naona na mimi naenda namwangalia, nikija nikicheki, nikijaribu, nikawa naupata ufundi kwa staili hiyo yani. Na vile vile napenda sana kushare idea, yani kama nikiwa na jambo fulani ambalo linanisibu basi tajitahidi hata Dar es Salaam kama nina rafiki, maana hizi bidhaa nanunua kwa Woiso ambao wako Salasala Dar kule, na hapa wana branch Mtwara. Kwa hiyo ngozi na nini nanunua kule. Kwa hiyo idea nyingi nazipata kwa wao. Nikienda kununua mzigo napata pale, naangalia mafundi wanafanyeje, ikiwezekana na test na mimi, unaona. Mwisho wa siku basi Mwenyezi Mungu akanijalia kazi ikawa kazi kama hivi.
Ufundi viatu ni moja kati ya kazi ambazo zimekuwa zikichukuliwa poa, yaani kudharauliwa na jamii. Kwa upande wake Kasian yeye ni tofauti, ambapo aliamini kuwa kila kazi inaweza kukupa mafanikio endapo utaamua.
Fundi viatu wengi wanakuwa wanazana kusema fundi viatu kazi gani? Lakini huyu mwenyewe mzee Woiso mwenyewe ambaye ni tajiri, ana viwanda vya ngozi wapi nini, ameanzia kwenye ufundi viatu, ila alikuwa serious na kuomba Mungu vile vile amsaidie katika anachokifanya, na kweli amemjalia amepata hela. Kwa hiyo nawaasa vijana wenzangu wasidharau wanachokifanya. Ina maana na familia ina watoto watatu, na hao watoto watatu ina maana wanasoma, wengine sekondari, wengine primary, na nimejenga nyumba na kisima. Kwa hiyo maisha ya kawaida yanaenda.
Kazi ya kushona viatu kwake haikuwa kipaumbele cha kwanza. Aliingia kwenye kazi hii kutokana na kupata changamoto ya kufukuzwa shule akiwa kidato cha tatu, hali ambayo ilisababisha wazazi wake kutomwendeleza kielimu.
Mzee wangu kutokana alikuwa na hasira sana, hakutaka kuniendeleza, na imani angeniendeleza kwa miaka ile, sasa hivi na ajira yangu. Sasa kutokana na lile, mimi nikasema ngoja nimuonyeshe mzee kwamba maisha popote na vyovyote. Na mpaka sasa hivi nashukuru, ananiamini katika watoto wake, ananiamini, anajua huyo smart sana, kwa sababu penyewe hapo napokuambia ni mgonjwa, lakini muuguzaji mkubwa mimi. Unaona, kunatakiwa hiki, kunatakiwa hiki.
Leo hii Kasian ni mfano wa kijana ambaye amejitahidi na kushinda changamoto zote za maisha. Ameweza kudhihirisha kuwa hata bila elimu rasmi kubwa, ukiwa na ari, juhudi na nidhamu, unaweza kufanikiwa katika maisha.
Kikubwa usijali eti mimi nimesoma au sijui niko mtu wa aina gani. Yaani be serious katika kitu ambacho unakifanya, chochote kitakupa mafanikio. Ukiwa serious tu lazima kitakupa mafanikio. Kwa hiyo nawaasa sana jamaa zangu, hata kama kusema mimi wa aina fulani, hakuna mtu wa aina fulani. Yaani watu wote sisi wa kawaida. Mafanikio mwenyewe Mwenyezi Mungu na juhudi zako.
Licha ya kufanya kazi ya kushona viatu, kwa sasa Kasian amekuwa akipokea vijana mbalimbali ambao wanatamani kujifunza kazi hiyo.
Kilichonivutia kuja hapa, kwanza nimependa kazi ya viatu, naipenda. Na sina kazi nyingine, nipo tu, kwa hiyo nikaona bora nije hapa nijifunze, nipate chochote kitu kuliko kukaa tu hivi hivi nyumbani. Natamani na mimi kufika kama fundi mkubwa hapo, na mimi na kibanda changu nifungue, na mimi nipate wateja, mambo mengine yaendelee.
Hata hivyo, licha ya mafanikio hayo yote alionayo Kasian, bado ndoto yake kubwa kwa sasa ni kumiliki kiwanda kikubwa cha kutengeneza viatu. Omary Mikoma, Habari Weekend.